Kwingineko, baadhi ya wakulima na wakurugenzi wa viwanda vya majani chai kutoka kaunti ya Nyamira wamepinga vikali pendekezo la kuongeza ushuru unaotozwa viwanda vya majani chai katika kaunti hiyo. Wakizungumza kwenye mikutano ya kila mwaka viwandani humo, wakulima hao wamesema mapendekezo ya kuongeza ushuru huo kutoka 150,000 hadi milioni 1 yataumiza kilimo cha chai ambacho wengi wanategemea kimapato.
It's quite unfortunate kwamba serikali ya kaunti inatuongezea tax na ni tax kubwa katika factory zetu. Sisi ile tunafanya ni biashara, na ukituongezea tax kubwa kama hiyo, kama kaunti kama inataka kuongezea, ni kama kusema wanataka kuangusha hiyo biashara.
Hatupati huduma sana muhimu kutoka our counties, alafu wanaweza kuwa wanachukua 1 million in every year. Tunaomba serikali ama wajumbe wetu wale wanatengeneza finance bill wawe wanaangalia maslahi ya mkulima mdogo.
Mwaka wa 2023, 22, 23 tulikuwa tunalipa hiyo leseni shilingi 130,000, na kwa saizi ile invoice ambayo tumepewa tunadaiwa zaidi ya shilingi milioni 100, yani shilingi milioni 1.
Na huko Machakos, polisi katika mji huo wanachunguza kisa ambapo kondakta wa matatu anadaiwa